Mambo of course huko poa. Bado ni headlines za Diamond Platnumz akifunguka mazito kuhusiana na mwanadada Nandy. Unataka kujua Diamond amefunguka nini kuhusiana na Nandy? Basi wewe baki nami hapa Rao Media ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Jikurudishe moja kwa moja kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa anaumiza vichwa sana siku hii ya leo baada ya kusema kuwa yeye hana matatizo yoyote na mwanadada Nandy. Diamond amefunguka na kusema kuwa swala la official Nandy nilikutana naye Dubai, na kama kawaida wa Tanzania mkikutana sehemu lazima mjumuike pamoja, hivyo hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea au kilichotokea. Ni mtu ambaye namheshimu na naheshimu kazi yake anayoifanya ya kuiwakilisha vyema nchi yetu. Swala la kutomfollow Instagram sijui ni nini kimetokea, lakini pia sijafollow watu wengi tu, sio yeye peke yake. Na sifikiri ni bahati mbaya tu sehemu yeyote ile nikikutana naye ama vipi. Na yeye huwa tunaheshimiana, tukikutana tunasalimiana, basi kila mtu anaendelea na mambo yake. Sasa pengine pia mahusiano yake ya zamani yalikuwa serious na mtu ambaye ni kibiashara sikuwa naye sawa, pengine labda ilipelekea sisi kutokuwa karibu kihivyo kama ilivyo hivi sasa hivi. Haya ni maneno ya Diamond Platnumz, amefunguka kuhusiana yeye na Nandy kuwa hawana ukaribu wala hajamfollow katika peji yake ya Instagram kutokana maybe na mtu ambaye Nandy alikuwa naye karibu hapo awali ukilinganisha na sasa hivi yeye kuwa wamekuwa mbali. Kwa Nandy tunafahamu sasa hivi yuko sana upande gani na yeye Diamond yuko sana upande gani. Kwa hiyo maybe amesema kutokana na yule mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye zamani Nandy ambaye ni marehemu, maybe hiyo ndio ilisababisha yeye Diamond kutokuwa karibu na Nandy kutokana na hayo ambayo yalikuwa yametokea au yanaendelea kipindi kile. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz kuhusu mwanadada Nandy. Watu wakajiuliza maybe labda wana ugomvi ama nini, akasema amekanusha kuwa yeye hana ugomvi na mwanamke na mwanadada ambaye ni Nandy. Anafurahi tu kwa Nandy anafanya vizuri katika muziki na anawakilisha vyema nchi. Kwa hiyo hana tatizo nale. Kwa wale watu ambao walikuwa wanajiuliza maybe kuna nini nini, majibu ni hayo ya Diamond Platnumz. Bila shaka majibu yanajitosheleza kwa mtu ambaye ni mwelewa, ameelewa kwa Diamond amemaanisha nini hapo, kuwa hakuna tofauti yoyote kati yake yeye na mwanadada ambaye ni Nandy. Labda watu walikuwa wanawishi wawe karibu, wafanye labda kolabo ya pamoja na mambo mengine kama hivyo, lakini swala hilo Diamond bado hajaongelea. Maybe itakuja kutokea hapo mbele, kwa sababu amesema kwamba awali alikuwa Nandy ana ukaribu na mtu ambaye ni adui yake kibiashara. Kwa hiyo labda ikapelekea na yeye ajiweke, ajitenge naye kuwa karibu. Hauwezi kuwa karibu na mtu ambaye unajua huyu ni mtu wake na yule mtu ambaye mimi na ugomvi naye, utasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo Diamond akaona isiwe shida, wacha ajitenge, akae pembeni ili kutoleta sitofahamu katika hao watu wawili. Kwa sasa hivi mtu ni hayupo, tunafahamu. Kwa hiyo maybe mabadiliko yote yanaweza kutokea, labda wakafanya collab pamoja, wakawa karibu kama watu wanavyofikiria au wanavyopenda mashabiki, maana mashabiki wanapenda muziki ukue, watu wachanganye muziki tofauti tofauti, means wachanganye collab kutoka msanii huyu na msanii huyu ili mambo yaweze kuwa mazuri. Sasa tusubiri kama inaweza tokea lolote, kwa sababu Diamond amekiri mwenyewe kuwa mwaka huu atakuwa busy zaidi na muziki wake, kwa sababu yuko free, hana mahusiano, hana nini. Kwa hiyo tutegemee muziki mzuri kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe alivyodai. Kumbuka hii ni Rao Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nami ni Jacqueline Komba, nikutakie tu siku njema, sina la ziada mpaka hapo. Kwa heri.